Kaimu mkurugenzi operesheni ufundi kutoka ZAWA Mhandisi Mohamed Hamdu Haji amesema uharibifu huo unatokana na ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea huko kwa Mchina wilaya Mjini. Amewataka wananchi hao kuwa wastahimilivu, kwani mafundi wanaendelea kulifanyia kazi tatizo hilo na wanategemea kumaliza muda wote kuanzia sasa.
Kutokana na shida hii, kwanza tunaomba radhi kwa wananchi, tunaomba radhi kutokana na hitilafu hiyo imetokea, lakini tangu ilipotokea tatizo hilo tulikuwa tunaendelea na juhudi za kufuatilia vifaa, kwa sababu tatizo lile limetokea hafla. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia vifaa, na hivi kama mnavyoona kwamba sasa hivi mafundi wetu wako pale wanaendelea na kufanya kazi. Jana tulianza kwenda pale kuchimba na kukusanya vifaa, kwa hiyo leo wanaendelea kufanya kazi na tunatarajia leo kumalizika kazi ile na wananchi wataendelea kupata huduma ya maji kama kawaida.
Akizungumzia juu ya wananchi wanaopata maji na wengine kutopata, Injinia Mohamed amewataka wananchi wenye matatizo mbalimbali ya huduma za maji kufika katika ofisi zao ili kupatiwa ufumbuzi katika huduma wanazozihitaji.
Ambao kama walivyosema kwamba kuna baadhi ya nyumba wanapata maji na baadhi ya nyumba hawapati maji. Kawaida maeneo ya mjini inawezekana kuna baadhi ya maeneo watu wanatumia laini tofauti na wengine inaweza kuwa kuna hitilafu ndogo ndogo. Kwa hiyo tunaomba wale watu wenye matatizo kama hayo, hasa mtu kama yeye anapata jirani yake hapati, basi tunaomba afike ZAWA kwa ajili ya kufanya uchunguzi kujua tatizo gani hasa, kwa sababu huduma zetu za maji ikiwa zinatoka katika eneo, tunatarajia watu wote eneo ile, ikiwa ameungiwa huduma basi awe anapata.
Wananchi wanaokosa huduma hiyo wameiomba ZAWA kuhakikisha wanatolea taarifa kwa wakati pindi panapojitokeza tatizo, pamoja na kuwarudishia huduma hiyo kwa haraka.
Kuhusiana na maji, kwanza mnapopata matatizo mngelikuwa mnawaarifu wahusika kwamba jamani, sehemu kadha na sehemu kadha zina upungufu wa maji kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo, lakini idara inaendelea na utaratibu wa matengenezo hayo, baadaye wananchi mtapata huduma kama kawaida. Nafikiri ya hili lingependeza. Asilimia kubwa sana hawapati maji hapa mtaani. Sasa sisi kama sisi tunaomba wizara au idara husika ingeandaa utaratibu. Hata kwa mfano kama maji kuna dharura kubwa ambayo haiwezi tukapata maji, basi hata kwa magari wakatugaia.
Tuna watoto, watoto wanataka kufuliwa, watoto wanataka kuoga, watoto wanatakiwa waende skuli wasafi na chuoni. Sasa ikiwa si akina mama hatupati maji, hawa watoto tutafanya usafi gani? Nyingine mole hayapandi hasa kabisa, ambao kwa tunapata usumbufu vile vile. Sasa si akina mama tunaiomba serikali ambako itusaidie, si itupe maji.
Maeneo ambayo yaliathirika kukosa huduma hiyo ni pamoja na Magomeni, Mombasa, Kiembe Samaki, kwa Mchina, Kwerekwe, Magogoni, Mpendae na baadhi ya maeneo ya Mbweni. Mimi ni Afua Hamad wa ZBC.